Akizungumza katika misa ya kumwombea marehemu iliyofanyika katika uwanja wa Nyamagana, mkurugenzi wa makosa ya jinai Kamishna Robert Manumba amesema mpaka sasa wamepata ushirikiano mzuri kutoka kwa wananchi, hivyo muda si mrefu wahusika wote watakuwa wametiwa nguvuni na sheria kuchukua mkondo wake.
Tuhakikishe kwamba tunalipa kisasi cha tukio hili la kikatili kwa kuwakamata waliohusika. Hatutalala, tutaendelea kuwa na nyinyi, na kwa kweli tutahakikisha kwamba kama tunavyokabiliana na uhalifu wowote, auliwe mwananchi wa kawaida, auliwe askari wa kawaida, auliwe afisa, auliwe kiongozi, ni kifo.
Waziri wa Nchi, Ofisi ya Waziri Mkuu, Sera, Uratibu na Bunge, Mheshimiwa William Lukuvi amesema wananchi mkoani Mwanza kutokuwa na hofu juu ya usalama wao kufuatia mauaji hayo ya kikatili, ambapo amewataka kutoa ushirikiano kwa vyombo vya dola ili wahusika watiwe nguvuni.
Kwa hiyo msitake chance hapa mkafikiri kwamba sasa jambo hili sasa basi polisi sasa wamezimia. Polisi wapo na kazi yao wataendelea kama ilivyokuwa. Namalizia tena kwa kuomba ushirikiano watu wa Mwanza. Mwanza ilikwisha tulia. Rekodi ya Mwanza ya uhalifu tunaijua sisi ilikuwa juu sana, lakini kwa kipindi hiki tangu amekuja huyu kamanda, rekodi ya uhalifu na matukio ilikuwa chini sana.
Naye mkuu wa mkoa wa Mwanza Mhandisi Evarist Ndikilo amesema wakati wa uongozi wa marehemu Barlow uhalifu katika mkoa huo ulipungua kwa kiasi kikubwa, hivyo kuwataka watu wa mwenzi kwa vitendo na kwamba wahalifu wote wajue kuwa hawako salama.
Wale wote waliohusika katika tukio hili watakamatwa na kufikishwa katika mkono wa sheria. Wananchi wa mkoa wa Mwanza, nataka niwahakikishieni kwamba vyombo vimejipanga ili kuhakikisha kwamba jambo hili linafikia tamati mapema sana iwezekanavyo.
Marehemu Barlow alizaliwa Disemba 26 mwaka 1959 na ameacha mjane na watoto watatu.